Oh yes, leo nitafundisha somo zuri zaidi na litafurahiwa zaidi na vijana wanaopenda maendeleo. Ili kijana ufanikiwe kiuchumi ukiwa na umri mdogo, ni lazima uzingatie vitu hivi vitano. Vijana wengi wana desire ya kufanikiwa hasa kiuchumi. Kuna mafanikio ya aina nyingi, ila wengi wanapenda kufanikiwa hasa kiuchumi angali wakiwa na umri mdogo. Nikimaanisha hapa namaanisha chini ya miaka 40. Wengi wanapenda wawe wamefanikiwa kwenye umri huo, chini ya miaka 40, kuanzia miaka 21 hapo mpaka miaka 40. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mafanikio yatakupendeza ama yatakufurahisha zaidi endapo utaishika pesa ukiwa na umri mdogo. Utakuwa na fursa ya kufanya uwekezaji mwingi, kuishi maisha mazuri ukiwa na umri mdogo. Ukianza kufanikiwa na miaka 70, 80, kuna vitu utashindwa kufanya. Sasa ili ufanikiwe ukiwa na umri mdogo, lazima uzingatie vitu hivi ninapokufundisha hapa. Navyo ni vitu vikuu vitano. Jambo la kwanza, acha maisha ya anasa. Ukitaka kufanikiwa ukiwa na umri mdogo, habari ya utajiri haizungumzi juu ya maisha ya anasa, maisha ya starehe zilizopitiliza, maisha mfano kama maisha ya ulevi uliopitiliza, maisha ya ngono uliopitiliza. Watu wanaopenda ngono sana, wanaopenda anasa sana, angali wakiwa kijana, wanafanya matumizi mabaya ya pesa, mara nyingi wanakuwaga wana mwisho mbaya. Jambo la pili, uwe mwepesi wa kujifunza kwa waliofanikiwa. Learn from the expert. Jifunze kwa watu waliofanikiwa kwenye tasnia yako unayofanya. Kama wewe ni mwalimu, jifunze kwa walimu waliofanikiwa. Kama wewe ni mfanyabiashara, jifunze kwa wafanyabiashara wazoefu, walivuka vipi, walifikaje hapo. Kama wewe ni fundi ujenzi, jifunze kwa wale wazee wabobevu waliofanikiwa kwenye tasnia ya fundi ujenzi, au wale wazee wenye mahardware walifanikiwa vipi. Swala la tatu, uwe mtaalamu wa kusoma alama za nyakati. Jitahidi uwe mtaalamu kabisa wa kusoma alama za nyakati. Biashara ipi ufanye kwa muda gani, upeleke wapi na kwa watu gani. Kuna watu wanajikuta anapeleka biashara kijijini muda wa kupanda, kumbe atakuwa upeleke biashara kijijini muda wa mavuno. Ndo kujifunza kusoma alama za nyakati. Ili ufanikiwe ukiwa mdogo, lazima uwe mjanja kuzisoma zile alama za nyakati. Muda huu nifanye kitu gani na kwa watu gani. Ukiweza kusoma hizo kodi, ndugu yangu, mafanikio utayaona ni kitu chepesi angali ukiwa kijana mdogo. Jambo la nne, uchangamkie fursa za uwekezaji mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vijana wengi wanachelewa kufanikiwa kwa sababu wana sita sita sana, wanauliza uliza sana, wanajiuliza uliza sana, wanatafuta sana ushauri. Imetokea fursa, ipime mara ya kwanza, ipime mara ya pili, mara ya tatu, fanya maamuzi kama unaingia au unaiacha. Utakuta imetokea fursa, mtu anakaa miezi 6 anajiuliza maswali, wewe utachelewa sana ndugu yangu. Lakini swala la tano la kuzingatia zaidi ni usiache kumtanguliza Mungu. Biblia inasema, Bwana usipoulinda mji ule, waulindao wanakesha bure. Na Bwana usipoujenga mji ule, waujengao wanajenga bure. Na nataka nikukumbushe kitu kimoja, kama Bwana asipoibariki biashara yako, ndugu yangu, unafanya kazi bure. Kwa sababu unaweza kutokea mkosi huu mmoja ukavuruga destination yote, ukavuruga investment yote, ukavuruga malengo yote, ukavuruga mpangilio mzima. Kwa hiyo kwenye kila kitu chako unachokuwa unakifanya, Penda kumtanguliza Mungu kwa sababu Mungu ndiyo mpaji wa vyote. Naitwa Rev_yaziel, ni mwalimu wa masuala ya kiimani, kiuchumi pamoja na kijamii. Tunapatikana kwenye social networks zote, andika Rev_yaziel, utakuwa wa kwanza kupata mafundisho yetu mara pale pindi tu yanapoweza kutoka. May God bless you. Mungu akubariki zaidi.